Keti. Oh. Wangapi wanasikia kusinzia? Kusinzia is real. Chunga isikupate wewe. Ile nyimbo tulikuwa tunaimba Mwangi ilikuwa namba ngapi? Ilikuwa 50. Naimba tu kama tumeketi. Sasa tunaweza imba nibadilishe ingine. I know I have like 25 minutes or so. And nitatii. Oh! Inua mikono tuanza kuabudu. Because tunamaliza kama tunaanza. Ilikuwa namba 50. Uri. Naimba hii ndio so that you can internalize. We are in his presence right now. Na anaweza akafanya kitu cha ajabu. In his presence chochote kinaweza kikafanyika. So tarajia chochote in his presence. Mbele zake tarajia chochote. Usikae kama unatarajia rais ama mtu mwingine. Tarajia Mungu mwenyewe. Haleluya. Uni ongoza Mwokozi, ndipo nami ufurahi niendapo
Pote hapo
ataniongoza
papo
uongoza
unishika
kwa mkono hakika
wa nitaandamana naye
Kristo aniongoza.
Pengine mashakani, nami pengine
Pengine ni rahani,
ni radhi jayo yote yupo nami siku zote. Uongoza unishika kwa mkono wa hakika, nitaandamana naye Kristo aniongozaye.
Hallelujah. May the Lord help us that in this service we may come out transformed. Isikuwe ibada ya kawaida. In his presence. Hallelujah. Yes. Ee Baba, ee Baba, Baba pokea sifa.
Ee Baba, ee Baba, ee Baba, pokea sifa.
Ee Baba, Baba, Baba pokea sifa.
Ee Baba, ee Baba, ee Baba, pokea sifa.
Ee Baba, ee Baba, ee Baba twakupa sifa.
Ee Baba, ee Baba, ee Baba, pokea sifa.
Ee Baba, Thank you, Jesus. Bwana Yesu apokee sifa katika kuabudu kwetu siku ya leo. Kuingia kwetu na kutoka kwetu kumpendeze tu Bwana. Aachilie neema isiyo ya kawaida, kwa maana amependezwa na kuabudu kwako. Haleluya. Usirudi kung'ang'ana tena mahali utakuwa siku ya kesho na next month. Upokee neema ya kushinda, neema ya kubadilishwa. Bwana apokee sifa kwa ajili yako. Haleluya. Ukija mbele za Bwana uje tu na shukurani, umwambie, he Baba, pokea sifa. He Baba, he Baba, he Baba, he Baba. Wana wa Israeli waliimba wimbo huu katika hii sehemu tunayoenda kusoma. Maana Bwana akishakutendea, anakutendea zaidi ya vile unavyofikiria, anakutendea zaidi ya vile unavyotarajia. Ni maombi yangu ya kwamba Bwana atakutendea. Hata mimi nataka kujiweka katika hiyo nafasi ya kwamba Bwana anitendee, nisipate hasara kuja kutoa sadaka, kuacha kazi yangu na nikose kumwona. Umuone Mungu siku ya leo, haleluya. Umuone Mungu kesho, Monday, umuone Mungu. And so there are instructions that we have to follow so that we can experience him in our hearts, in our lives, we can experience him. There are instructions that we have to follow. Bila kuomit kitu, tunafuata instructions za Mungu wetu. Tunakuwa more powerful, more powerful than wachawi, more powerful than any other form of God. Hallelujah. Hallelujah. Second Kings chapter 3. Wafalme wa pili 3. Yes. Joram was the king of Israel. Jehoshaphat was the king of Judah. And there was a king of Edom. Watu wa High Rise Fellowship, Bwana Yesu asifiwe. I believe the Spirit is ministering right now. Joram, son of Ahab, became king of Israel in Samaria in the 18th year of Jehoshaphat, king of Judah. And he reigned for 12 years. He did evil in the eyes of the Lord, but not as his father and mother had done. He got rid of sacred stones of Baal. Akaachana na miungu ya Baali ambayo Mungu babake Ahab na mamake Jezebel walikuwa wanaomba. Akaachana na hizo. He get rid of sacred stones of Baal that his father had made. Number 3, nevertheless, he clung to the sin of Jeroboam, son of Nebat, which he had caused Israel to commit. He did not turn away from them. Hallelujah. Akafanya kazi mzuri Jeroboam, son of King Ahab and Jezebel. Akafanya kazi mzuri, akaondoa ile miungu babake alikuwa anaabudu na mamake. Lakini dhambi zingine za mfalme aliyekuwa ametangulia akabaki nazo. Amefanya kazi mzuri ya kuondoa miungu ya bahari, lakini akabaki na miungu zingine. Haleluya. Akaacha gap, akaacha mwanya. Haleluya. Let me share my life experience. When sometimes back, when I bought my first touch screen, I entered into a problem because Nikiweka bundles. Hebu ongeza hiyo sauti. Ni tamu. Nikiweka bundles, I used to tap everything that appears on my phone. I used to tap everything. Simu yako unaenda kama ni mtu amenionyesha kuingia Facebook, kuingia YouTube, hizo vitu zote. So I used to tap everything. And there was very funny, zingine zilikuwa very interesting. In fact, because me, I've not been employed for many years, I've been working for myself. Nilikuwa tu kwa nyumba, niko tu peke yangu. And so I could tap everything. Everything. And so I become, nikakuwa recruited kuangalia zile vitu ziko attractive. Unakaa ukaangalia, oh, hivi na hivi. So I became addicted to pornography. Nikaanza kuangalia wale watu uchi, hao ndio niko attracted kabisa. Nakaa hapo naangalia. Hiyo sikuambia hata Susan. I'm sorry, I forgot to introduce her. She will say hi later. I know I don't have time, but I'm about to finish. Because I'm sharing this so that someone asaidike. Otherwise I can keep it for myself and ikuwe clean. So hiyo nilikuwa na tap. Naeka ya time ya 500 inaisha. Wakati huo ni kama hakukuwa na ile nyingine ya kuweka dakika nyingi. Ya time ya 500 ikiisha, you cannot stop. Unaitisha ingine mara moja kwa M-Pesa, si una transfer tu unaleta hapo. Inaisha. And so I become addicted. I prayed, that was my prayer all the time, the prayer of repentance. I used to repent about it every other time. But I realized it's not even going anywhere. Iko na mimi hapa hapa. Na niko kwa praise and worship. Niko kabisa. If we declare prayer and fasting, niko hapo. And so nikafungua mlango. Mimi ni mtu mzuri kama Jeroboam. I get away with every other form of worship ya miungu zingine. But this one here imefungua mlango. Mambo mengine mimi niko mzuri, lakini hii ikanifungulia mlango. So most of the clients that used to call me, they don't call. So I stay in the house. Naendelea na kuwatch. Nikitoka kwa hii na watch na watch. So nikakaa hapo na nikasumbuka. Nahangaika sana. Yeah, of course unahangaika kabisa. What to do? You don't know how to come out. You pray about it. You can fast for one day. But the moment ushakula chakula na umekaa tu bure, na Mungu naye amekata milango ya clients hakuna. So hiyo ndio kazi. Because nimefungua mlango. And I believe maybe before I leave that part, I believe maybe even you could be in the same problem. Mi naona you could be in the same problem. That was me many years ago. And it was difficult for me to come out until I became intentional. Nakwambia hiyo, if you are there, kama uko hapo, itakufungulia milango ya shetani. Yaani utafungua milango. You'll be recruited in another world that you need the grace of God to come out. May the Lord help you today, because I've shared myself, my testimony. May the Lord help you today so that you can also come out. Maybe if you are there. I cannot ask whether you are there or not. It's not a good thing. But if there, hapo kama ndio huko, Mungu akusaidie sasa. Ufunge hiyo mlango. Hallelujah. I was telling Susan, demons, they can manifest themselves. They manifest themselves through sicknesses, through accidents. But for them to manifest, there has to be a provision. Lazima kukuwe na mlango ambao umefunguka. The devil has no permission to attack you unless umefungua mlango. The devil Has no permission to attack you. Kwa maana the moment umeokoka, nilikuwa naishia na mchungaji, Mungu ameweka ukuta. Na hiyo ukuta ni wewe mwenyewe unaweza kuifungua, unaweza kumfungulia mlango. May the Lord help us today that we may be able to close all the doors that the enemy can reach us. Hallelujah. Nimeona mtu ameinua mkono amesema yes. Hallelujah. Hata wewe, may you declare from today that I'm going to close all the doors. Otherwise, my friend, you'll be wasting time. The enemy every other time akiamuka tu na wewe atakutorment, atakufanya tu vile anataka. You might think it's a joke, lakini atakufanya vile anataka. Na utasumbua mchungaji. You know there are things that you pray for here. You pray for, but as long as mwenyewe amefungua mlango and he is not ready to close, mchungaji unafanya kazi ya bure. You have to admit to close that door, and then it will be easy for you. Hallelujah. May the Lord help us that the door, kama Jeroboam vile alikataa kufunga milango zingine. Number 3 nasema, nevertheless he clung to the sin of Jeroboam, son of Nebat, which he had caused Israel to commit. Akafanya Israel wakaingia kwa shida nyingi, na ndio hapo wameanza shida na maadui zao. Number 4 inasema, now Mesha king of Moab raised sheep, and he had to pay king of Israel tribute of 100,000 lambs and a wool of 100,000 lambs. But number 5, but after Ahab died, the king of Moab rebelled against Israel. Kama vile wewe unakataa tu kulipa deni ya mtu na mnaanza kusumbuana. What happened? The king of Moab alikuwa na deni alikuwa anafaa kulipa Ahab. Wakati Ahab alikufa, kijana wake akatake over. King of Moab akakataa kulipa. So Jeroboam akasema sasa itakuwa vita, tunakujia. So he went, because of time, he went akauliza Jehoshaphat king of Judah and king of Edom, mtaenda na mimi kupigana vita? Akawakusanya, wakasema tutaenda na wewe. Hallelujah. Thank you Jesus. Akasema tutaenda na wewe kupigana vita. Basi wakatoka wakaenda kupigana. And so I want to go to verse 9. So the king of Israel set out with the king of Judah and the king of Edom. After around about march of 7 days, underline that one, 7 days, the army had no more water for themselves or for the animal with them. Hiyo ni shida kubwa sana. You are with animals, you are with people, and there's no water. So, at this point, something I was telling the first service, at this point, number 7, it brings to our rest. The moment you reach number 7, the moment you reach the level number 7. Kwa mfano tulikuwa tunasema hata kwa ibada ya Iris Fellowship, hata hapa mchungaji Sakani was preaching that in this race that we are doing of faith, kuna levels ziko tofauti. Level iko number 1 tukienda mpaka 7. So the moment you reach number 7, you enter the level of rest. If it's about commanding sicknesses to come out, you tell it, you out. Na inatii hiyo sauti. Number 7, you enter in the level of rest. While number 1 is telling you, come out, come out, and it's not even coming. Come out. Sauti inapotea. Come out. How many of us need to get to number 7? Hallelujah. Ni wengi sana, wengi sana, wengi sana. Then you need to be consistent. I was telling praise and worship, kama wanataka kufungua mbingu kwa hii kambi na mahali popote walipo, the secret is in consistency. If you want ukuwe rafiki wa Mungu, ukisema kitu unasikia kweli amejibu, funga milango yote ambayo shetani anaweza akaingilia. Usifunge nusu. Number 2, ukuwe consistent. Hallelujah. Consistency. Thank you Jesus. Sema consistency. Consistency.
Oh yes. Ufunge milango yote na uhakikishe ya kwamba umekuwa consistent. Kama ni kukua katika ibada kama hii. Hii inaanza 10:45. 10:45 you are here. Anza kuabudu. Anza kuabudu sasa. Kutana na Mungu. Tabiri kwa ajili yako na watu wako. Anza kufanya hiyo maneno. Kuwa consistent. Next Sunday usikuje saa 5 juu ulikuja saa 4 na wewe ulikuwa number 1. Consistency. Kuja, endeleza. Consistency. 5 years bado wewe uko hapa. Wewe number 1, tunakujua kama number 1. You will see what God will do for you. Hallelujah. But ukisha break, kama umeweka na una break na unachoka, because we are made of flesh. Ukikubali mwili kuchoka, that is the end of you. So you need a lot of grace to come back. So I want to tell you what happened after number 7. But Jehoshaphat asked, is there no prophet, number 11, prophet of the Lord here, through whom we may inquire of the Lord? An officer, king of Israel, answered, Elisha, son of Jehoshaphat, is here. A solution is about to come out here. He used to pour water on the hands of Elijah. Jehoshaphat said, the word of the Lord is with him. So the king of Israel and Jehoshaphat, the king of Edom, went to him. Elisha said to the king of Israel, Jeroboam sasa, why do you want to involve me? Go to the prophet of your father and prophet of your mother, Ahab and Jezebel. No, the king of Israel answered, because it was the Lord who called us three kings together to deliver us in the hands of Moab. Elisha said, as surely as the Almighty lives, the Lord Almighty lives, whom I serve, if I did not have respect for the presence of Jehoshaphat, king of Judah, I would not pay any attention to you. But now, listen, now bring me a harpist. Hallelujah. Niletee watu wa praise and worship hapa. While the harpists were playing, ndio maana nakwambia unakuwa katika ibada. Hallelujah. Unakuwa katika ibada ya praise and worship. Yeah, I was telling Susan, mimi sikuangi na homa, lakini wakati nakuja kuhubiri leo, hiyo homa ikakuja. But I knew I cannot stop coming. It can never be an excuse. And so I said, I thought itaisha first service. Lakini nafikiri itaisha second service. Because here we are with an understanding. Hallelujah. I declare in the name of the Lord. So now, a solution is here now. Elijah akasema, niletee mcheza kinanda. Because of Jehoshaphat, king of Judah, ambaye anaenda vizuri mbele za Mungu, anaenda vizuri. Akasema niletee mcheza kinanda. So alipokuwa anachezewa kinanda, I was telling first service maybe alichezewa maybe 7 hours. Maybe alichezewa hiyo siku mpaka jioni, kutoka asubuhi mpaka jioni. I'm relating to what we are doing because as we do praise and worship here for 1 hour, people will just walk out and they will watakuwa wamechoka. So akachezewa. The moment alikuwa anachezewa, the Spirit of the Lord came upon him. Akawatabiria. Wapendwa, ni muhimu sana kwa sisi kukua katika ibada ya kusifu na kuabudu. Because hapo ndio muhimu zaidi kuliko mahali sahihi tuko. Hapo ndio muhimu zaidi kuliko kuhubiri. Because you are connecting yourself to God. Wewe na Mungu, wewe na Mungu. Mungu ulisema niende hiyo kazi nisiende. Hapo ndo anajibu. Hallelujah. Ulisema niendelee, niendelee. Ulisema kwa hii kanisa ndio nitapata baraka yangu. Ulisema niendelee ama nisiendelee? Ulisema niende wapi? Hallelujah. That is the moment. Unfortunately, the devil knows that moment wewe una connect na Mungu. Kwa Hivyo lazima upate kisingizio cha kuchelewa. Lazima upate shughuli uchelewe. Because the enemy is always at war. Sio kama wewe unachukuaga break. He is always at war to make sure you cannot reach mahali Mungu amesema utafika. Na make sure you cannot. Hata ukikuja hata hiyo 1 hour lazima ulale. Na make sure you can't. Because you are being fought. I was telling some other people that wachawi, the kind of sacrifice that they make, the kind of sacrifice they make, wewe sasa huwezi toboa. Na hiyo ni uchawi unafanyia Mungu ambaye amekufa, and it works for them. But anafanya akikupinga wewe, mtu ambaye unaabudu Mungu, and because you are ignorant, you fall into his traps. Unaenda kazini kwa ofisi ambaye mtu amedeclare you will be demoted, na amedeclare na amefanya sacrifice na amefast, na mchawi anamwambia enda, it shall be well with you. Na wewe Mkristo umeamuka hata umechelewa, there is no time hata ya kusema Mungu wewe tangulia. Na uko kwa matatu pia, uko kwa simu, uko kwa simu labda, yeah, you are chatting and you are doing nothing. You know, I've realized we need to have all the time. I'm telling you, maisha ya Mkristo ni maombi every other time. The moment you are walking towards, ukienda kazini, the moment you are in a matatu, it is time to pray. Hiyo matatu ikikwama kwa jamu, wewe uko hapo tu unaomba. If you don't know how to pray when you are in a matatu, you could be in a problem also. It's time to pray. Wakati jamu imekuwa nyingi, yeah, you know. So wakati unarudi tena, that's another maybe 1 hour kwenda 1 hour kurudi. So when you come at night, hata ukiwa kwa gari yako, ukikuja usiku, ni kusummarize tu, nawaambia Bwana, thank you Father Lord. I see my prayers are being answered. Thank you for the sweet smell. Hallelujah. Unashukuru tu because all the time you were praying. Siri ya Mkristo. Hallelujah. So what happened before we conclude? While the harpist was playing, the hand of the Lord came on Elisha, and he said, this is what the Lord says, I will fill this valley with a pool of water. Hallelujah. For this is what the Lord says, you will see neither wind nor rain. Atakuja kwa njia ambayo haumtarajii. You cannot predict what the Lord is going to use. How he is going to do it, you cannot predict. But he will do it because he is God. Yet this valley will be filled with water, and you and your cattle and your other animals will drink. This is easy in the eyes of the Lord. He will also deliver. So number one, they will get water. In that dry valley, they will get water. Number two, Biblia inasema ya kwamba number two, you will overthrow, no, he will deliver. Number 18. He will also deliver Moab in your hands. Hallelujah. Atakuletea maji na ata deliver your enemies into your hands. Yaani wakiwa mikononi mwako. You know, hakuna kitu ya maana kama Mungu, God delivering our enemy into our hands. Yaani Mungu amedeliver ugonjwa mikononi mwetu. It's us to declare whether we want to get fall sick or not. That's our enemies in this wakati mahali tuko sahi. I don't know what's your problem, my brother. What's your enemy? Oh, you don't have enemies. Enemies yako inaweza kuwa umaskini. If I ask you for 100,000 right now, I want you to connect now. You're now talking spiritual. What's your enemy now, right now? Nasema adui yako sasa ni hiyo kukua. If you are a man of a family, huwezi uko na kasichana unaweza kupigia simu ati uko na kampango ya kando. So that problem umetaka ikuondokee na ikuondokei. So that's your enemy now, because he's drawing you far from God. I'm telling you, may the Lord deliver you today.
Because Biblia inasema ya kwamba he will deliver our enemies into our hands. The power of knowing. Then you must be knowing then that he is able to deliver our enemies into our hands. Hallelujah. That, do you know, I can declare that this year, I can never fall sick, come what may. Na inakuwa hivyo. Because the Lord has released the power that I can declare, na inakuwa namna hiyo. Hallelujah. May the Lord release a lot of grace upon our lives, that we be able to declare that which we don't is not important in our lives. That which inatuaibisha, we will declare that we don't want this. Na inakuwa hivyo. And there be consistency in our lives. Hallelujah. Pigia Yesu makofi. Wapi mic? Unakimbia karibu uanguke hapo ukiniletea mic. What's the problem? Hallelujah. Thank you, Jesus. Not even one. Hallelujah. Thank you. Nimefinya hapa nyuma. Okay. Yeah, sure. Okay. So you know, it's too high. So what happened the next day? Mungu alijaza maji. Alijaza maji. Sikia hii. Sikia hii. Usijifanye unajua. Alijaza maji kwa ile mtaro. Akajaza maji hapo. Maji mingi. So the following day, asubuhi, because I want to finish. Wakati Moabu waliamuka wakiwa pande ile ingine, wakaona hiyo maji inakaa nini? Inakaa nini? Inakaa damu. Wakaona iko red. Wakasema wale the three kings, they met, they differed, na wakapigana. Hii ni damu yao ina flow hapa. Tuingie kwa kambi yao tuende tukafanye nini? Because Elisha the servant of God has spoken. Hallelujah. Wakasema tuingie twende tukachukue kila kitu. So the moment waliamuka, waende wakachukue. Wakiingia kwa kambi ya wana wa Israeli, Israeli wakaamuka nao. Wakauaua, wakakimbiza wengine mpaka wakaingia kwa mji wao na wakachukua kila kitu. Hallelujah. Pigia Yesu makofi ya ushindi. Hallelujah. May the Lord deliver your enemies into your hand. If it is poverty, kama ni kushindwa. You know there are many areas that I witness. My brother, you don't think that umeshinda. Wewe mtu wa kutoa 100 hapa, you really need the Lord to deliver your enemy into your hands. Eh? You know, many, you know, even your children, you cannot manage them. You need the Lord to deliver you on that. So my prayer this moment as we pray is that you may be able to realize the area that you need Lord to deliver you. Hallelujah. May you be delivered today. Bwana akukomboe sasa. Oh, nahitaji kukombolewa. Inua mkono wako tu mahali ulipo. Inua tu mkono wako. Mwambie Bwana, you know your area of weaknesses. That is more important to pray for than to pray for the car, than to pray for anything else. Because once ushashinda hiyo, utamuona Mungu. Hallelujah. Oh. Bwana nisaidie kushinda. Nikomboe katika unyonge wangu. Niko na mambo mengi nimekuja nayo mbele zako, na sijui nitafanya nini usiponisaidia. Naomba neema sasa, neema ya kujua, neema ya kuondoka sasa. Bwana ameachilia neema ya kushinda, usishindwe tena. Haleluya! Bwana akukomboe, akukomboe kutoka kwa adui zako, akuweke huru siku ya leo. Oh, akuwezeshe kufunga milango yote, milango yote. The enemy will thrive, but there has to be a provision for him to thrive. Hallelujah. Adui atakuletea pressure,
Adui atakuletea diabetes. Lakini lazima kuwe na mlango. Funga milango yote sasa. Funga milango maana uko na mamlaka. Funga sasa. Haleluya. Bwana achilia neema ya kutosha. Neema ya kutosha. Oh, haleluya. Abundance of grace. Oh. Sina mwingine tena. Oh. Sioni mwingine mimi. Tusimame. Sioni mwingine mimi wa kuabudu ila ni wewe Bwana uliye juu. Mimi sioni mwingine mimi. Inua mikono yako mbele za Bwana. Ila ni wewe Bwana uliye juu. Mimi sioni mwingine mimi wa kuabudu ila ni wewe Bwana uliye juu. Mimi sioni mwingine mimi wa kuabudu ila ni wewe Bwana uliye juu. Ila ni wewe, ila ni wewe Bwana uliye juu.
Hakika hakuna mwingine ambaye anaweza kama Mungu wetu. Wakati Yehoshafati mfalme wa Yuda aliposikia kwamba maadui zao ambao ni watu wa Moabu wakamwambia wale wafalme wengine kwamba tuulize jambo hili kutoka kwa Mungu. Je, hakuna mtumishi wa Mungu, hakuna nabii wa Mungu ambaye tunaweza kuuliza jambo hili? Na wakati Elisha mtumishi wa Mungu iliposikika kwamba yuko mtumishi wa Mungu pale, Elisha akajibu neno moja kwa wale wafalme kwamba munaye miungu yenu, mwende mkaulize hiyo mambo. Lakini akasema kwa sababu ya mtumishi wa Mungu Yehoshafati ambaye alitembea mbele za Mungu katika haki, nitawaambia kile mnastahili kufanya. Bwana apewe sifa. Yehoshafati alienda mbele za Mungu kwa moyo ulionyoka, lakini wale wafalme wengine walienda kando, naye Mungu alikuwa amekasirika kwa Israeli kwa sababu ya uovu uliofanywa na wafalme waliotangulia. Mungu wapendwa, hapendi uovu yoyote. Mungu ana ushirika na miungu mingine. Mungu ana ushirika na kila aina ya dhambi. Mungu ana ushirika na kila aina ya mabaya yote ile. But he said, because of my friend Jehoshaphat, the servant of God, I will tell you what to do. The Lord is here today, and we have seen how God performed even miracles during the time when things were not good. Kwanza tumeona muujiza ya maji, ameleta maji bila mvua. Number 2, amefanya wa Moabu waone. Unajua hii maji ilijaa kwa mabirika Maji hiyo ikatiririka kwa mito mpaka ikapita mahali wa Moabi walikuwa, na Mungu akasababisha jua itoke asubuhi, na wa Moabi wakiona maji wanaona ni damu, na wakaambiana ya kwamba wale wafalme wamekuja kusaidia Israel wamechanganyikiwa, wakaanza kuuana wenyewe mpaka damu yao imetiririka kwa mito. Ujue mito ilikuwa imekauka, wakaona ni damu ya watu imetiririka kwa mito hiyo, na wakajiambia sasa tuende tuingie tukaone. Na hapo Mungu akapeana maadui kwa mikono ya Israeli. Bwana asifiwe. Mungu leo anapeana maadui zako kwa mikono yako. Ikiwa wewe mwenyewe utasimama imara katika neno la Mungu, ikiwa utasikia sauti ya Mungu. Kuna kitu nataka niseme ndugu alipoendelea kuhubiri hapa. Kuna vitu zingine hauhitaji kung'ang'ana. Ni wewe ukatae. Shetani ukikataa anatoroka. Neno la Mungu katika Yakobo akasema, mpinge shetani naye ataondoka, atakimbia, atatoroka. Mlango ikiwa umewacha wazi na uombe Mungu ati hiyo mlango ifungwe, na unajua wewe ndio unastahili kwenda kurudisha, ufunge tu. Si wewe uende ufunge. Hata ukiomba na kufunga haitafungika mpaka wewe ufunge. Bwana asifiwe. Ukiwacha wazi, mnyang'anyi ataingia, ataiba vitu. Mwizi hata kitu ambaye alikuwa anapita tu akiona kitu iko wazi, si anaingia tu, hata kama hakuwa na mpango ya kuingia huko, kwa maana umefungua mlango wazi. So ni wewe ufunge. So dawa ya dhambi ni kuwacha. Dawa ya kuwa addicted na mambo ya dunia hii ni kuwacha. Usiende kwa hiyo page. Don't like anything. Kataa dhambi. Kama macho yako ndugu, we ni ndugu, kana kama macho yako iko na allergy ya kuangalia wasichana ama wanawake wakitembea, si uache kuangalia. Ayubu akasema, nimefanya maagano na macho yangu nisije nikamwangalia mwanamke. Si anasema hivi? Ni Ayubu ngapi? Tumesahau. Haya. Ayubu mwenyewe akasema, nimefanya makubaliano na macho yangu, sitaangalia mwanamke. So wewe fanya makubaliano. Mahali unaona shida yako iko, wacha kwenda huko. Kama unajua ukipita kwa hii njia shida yako inakuanga hapo karibu na daraja, si upite njia hii ingine. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yes, Job 31 verse 1. Job 31 verse 1. So kwa hivyo wapendwa, nataka tuende mbele za Mungu. Every answer of your issue and your problem is you have it. It is you to say, today I make a decision with myself, with my own eyes, with my mind, with my body. Bwana asifiwe. Fanya makubaliano na mambo yako itakuwa sawa sawa. Na useme Biblia nitakuwa nikisoma badala ya kuchat. Utachat hata na mapepo. I'm telling you. So tuinue mikono yetu tumwambie Bwana, nitembelee siku ya leo. Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu, ninakuinua Mungu mchana wa leo. Nasimama Mungu katika ahadi ya neno la Mungu, neno la Mungu linalodumu hata milele na milele. Wakati Yehoshafati mfalme wa Israeli Mfalme wa Yuda alipotambua uwepo ya Jehova Mungu, na Roho wa Bwana akanena naye, akasema kwamba atafutwe mtumishi wa Mungu ambaye ana uwezo wa kuona na kuleta suluhu katika mambo yote inayohusu mipango waliokuwa wamepanga kuhusu maadui zao wa Moabi. Jehova Mungu, wewe ni yeye yule jana, leo na hata milele. Uliyenena na Elisha ndio unanena nasi siku ya leo. Mapito yetu Bwana, tunapita mambo mengi katika maisha haya. And the Bible is telling us, Jehovah God, that in every step, in everything in our lives, there is no permanent situation. Jehovah God, when the enemy plans evil against us, Lord, you make a way to overcome every evil plans of the enemy. Jehovah God, you prepare a table for us in the midst of our enemies. You save us from the traps and the snares of the enemy. Jehovah God, I speak today that your people standing here, as we have raised our hands unto you as a sign of a surrender. Lord, we surrender everything unto you. We surrender our cares unto you. We surrender our problems unto you. We surrender all our issues that seems to be impossible. And the Bible is telling us, oh God, in the book of Matthew 17:20, that Lord, everything is possible with God, and even to those who believe in him. Jehovah God, I know there are many people passing through many challenges. They are fighting many battles. But Jehovah God, may you deliver your people from every battle. I surrender all battles unto you. I channeled every battle, my Father, for I know that battle belongs to you. You are our refuge. You are our defender. Oh, Jehovah, arise, and all our enemies shall scatter away. Oh, arise in our families. Oh, arise in our country. Arise, Jehovah God, in our church. Arise, oh Jehovah, King of glory, and every enemy will run away. They will scatter from to different direction in the mighty name of Jesus. My Father, all our struggles, may you take over in the name of Jesus. Many have struggled in many ways. Many have struggled, my Father, because of the infirmities, because of diseases, because of poverty, because of curses, because of many things, my God. And today I surrender all unto you. Take over, Jehovah. Take over, my Father. Take over our battle, oh God. Take over, Jehovah Redeemer. And today is the beginning, oh God, of the victories in our lives. We will see Jehovah lifting us from one glory to another. We will see the power of God manifesting in our lives. We will see the power of God. When the power manifests itself, every other powers of darkness will cease in our lives. Jehovah God, I bless your holy name. Glorify your name. Glorify your name in our lives. Glorify your name in every situation. As we ask you in everything, Lord, Jehovah, answer our prayer. Jehovah, help us to understand your ways, to understand your will, in the mighty name of Jesus. Father, I pray that you bless us. I pray that you touch us once more. I pray that you deliver us once more. I pray, Lord, that you bless every one of us from one glory to another, and we will sing a new song in our lives.
that surely Jehovah has done it for me. Thank you, Lord. I give you glory and honor. In Jesus' name we pray. Amen. Pigia Yesu makofi. Amen. Amen. Kunao ile kazi ilikuwa imebaki. I want to bring forth wale.